Kuanza uchumi wako inuke. Bwana, naomba mwezi wa saba, maana tunaposema saba, hesabu saba, ninajua nguvu na uwezo ulimo katika hesabu saba na mwezi wa saba, maana sio yale yaliyotendeka mwezi wa sita, ni yale zaidi na zaidi, zaidi na zaidi katika mwezi wa saba. Uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa afya, uwe mwezi wa amani, uwe mwezi wa utume. Watumishi wako Bwana waamuke, wafanye kazi, wasimame tena. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tembea nasi mwezi wa saba kama ulivyotembea nasi mwezi wa sita. Tuone fadhili zako, tuone upendo wako, tuone huruma yako, tuone uongozo wako, tuone fadhili zako, tuone faraja zako, tuone utendaji wako. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie weekend njema, lakini twende kuombeaniana. Naomba tena utafakari juu ya mwisho wetu, maana mimi nikitafakari na ukitafakari hatutatenda dhambi kama. Endelea kumtangaza Yesu, waambie wengine, fariji waliokata tamaa, wape moyo waliokata tamaa, waambie Yesu ni yule yule. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Anatenda, lakini tuwe na uvumilivu, tuwe na subira, tuwe na ngojea, na Yesu ataendelea kutenda. Mwamini huyu Yesu anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tuombayo, zaidi ya yale tufikiriayo. Asante, uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Zidi kuniombea kwa ajili ya huduma. Endelea kumwambia Mungu aende kuwa pamoja nami na kuniibia siri na kunishika mkono na kuniwezesha, maana bila yeye mimi ni kitu bure. Asante kwa wale wote wanaozidi kuniombea, wanaonifahamu na wasionifahamu, lakini katika Kristo basi tunaungana sisi wote. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.